Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Mahusiano yenu pia baada ya nje ya kutokuwa pamoja mpaka mmekuwa pamoja sasa hivi yakoje, yanaendeleaje na kazi zinaenda?
Kwa upande wangu mimi Mr. T nimeanza kusikia kazi zake toka niko bado sijaanza kufanya music rasmi. Toka niko mdogo nasikia magoma ya Touch yanalia Touch. Mimi pia nilikuwa na ndoto za kufanya kazi na Mr. T. So mpaka nimepata nafasi ya mimi kuanza kufanya kazi na Mr. T, nimeshukuru Mungu sana. Tuna magoma naye Touch, tumeua naye sisi kama watu fresh. Na ni blaza ambaye yani yuko nini kusupport sana, anasupport sana watu ambao wanakuja. Ni brother ambaye anaelewa mtu akiwa na kitu kizuri. So mimi namchukulia ni brother ambaye ni familia ambaye ametusupport sana watu fresh kwa upande wetu. So tumekuja kusapoti kwenye jambo lake na tutaendelea kusapoti kila akiwa na jambo.
Yeah, sawa sawa. Of course, Watu Fresh ni kundi ambalo linafanya kazi zinaonekana zinatembea, lakini watu wanatamani kuona back to back video za kutosha, kazi za kutosha kulingana na ushindani. Watu Fresh, tutegemee nini kwenu?
Nafikiri ni back to back ya kazi na mfululizo wa events na tours ambazo zipo kwenye diary yetu tayari ya 2024. So tunaomba Watanzania waendelee kusupport na wakae mkao wa kusubiri ya matukio mengi ambayo yanakuja kutokana na Watu Fresh. So tunaamini mwaka huu ni mwaka ambao tunaenda kufanya revolution moja ambayo ni tofauti kabisa kwenye industry. So tunaomba watu waendelee kusupport na wakae na sisi.
Lakini pia Watu Fresh ni moja kati ya watu ambao walitrendi sana kutokana na staili zenu, the way mnavaa, the way mnaweka nywele zenu na nini, na watu walitamani kuona labda siku mnawakusanya labda kwenye event yenu.
Kaa huko baba.
Sawa.
Watupe masikio yao na watu wajipange huko, kwa sababu kidogo mwaka huu tumewabadilishia sound kidogo.
Masikio. Yeah.
Oh, yeah?
Wametuzoea kule, lakini sasa hivi kama
Asante.
Mimi naomba nimalize.
tunawabadilishia sound.
Mshawahi kuanza kuongeza familia labda Watu Fresh siku moja akawa kama hapo watatu hivi?
Ah, no, sio Watu Fresh kwa watatu. Ila Fresh Gang kunaruhusiwa kuwa na wasanii. Na Fresh Gang tayari kuna wasanii wengi. Ila miongoni mwa hao wengi ni mmoja ni Bite Star ambaye atatambulishwa soon as possible chini ya Masaudi Entertainment. Yeah.
Ni kolabo gani ambayo Watu Fresh wanatamani iwe kwenye career yao? Tanzania kuna miziki mingi sana, kuna reggae, sijui kuna bongo flava, kuna hip hop, singeli. Upi nyinyi mna wish kufanya nao collab hapo kama ziwe nyingi?
Naona wote milioni.
Mtu yoyote ambaye anafanya vizuri, si tuko tayari kufanya naye kazi.
Mziki ni mziki tu. Yeah. As long as watu wanapenda ni mziki, sisi tutafanya.
Hivi hili swala la tuimbe Kiingereza kutengeneza international music kwenu haiwaathiri kwamba hivi haitoathiri kwamba wasanii wengine bana ndo tupige Kiingereza kweli mziki uondoke?
Hapana, Kiingereza kina nafasi yake.
Akisaidii sana, lakini kinasaidia pia. Ukitaka kupeleka mziki wako international, ndio wewe mwenyewe unataka kwenda international. So kama unapeleka mziki wako international kwa Kiswahili peke yake na wewe mwenyewe hauwezi kuzungumza Kiingereza, kuna mtihani kidogo. Hakisaidii sana, lakini kinasaidia.
Maana mimi na kubwa kubwa naona mkaenjoy.
Sure.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.